Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amesema ofisi yake inafanya jitihada za kuwa na mkutano wa wadau wa siasa siku chache zijazo ili kujadili na kuondoa mvutano kati ya vyama vya siasa na jeshi la polisi. Akizungumza na vyombo vya habari leo Septemba 6 jijini Dar es Salaam, Jaji Mutungi amesema mkutano huo utahusisha wadau mbalimbali muhimu ambao ni jeshi la polisi, vyama vya siasa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Amesema aliwasiliana na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, wakakubaliana kukutana na wadau hao hivi karibuni kwa lengo la kujadili swala la mvutano baina ya polisi na vyama vya siasa.
Ni watu wazima, ni watu wenye uchungu na nchi. Tunataka tuondoshe hicho kitu ambacho polisi wanaona kwamba labda wanasiasa wanakosea hapa na wanasiasa wanaona polisi wanakosea hapa. Hivi kwani tusikae meza moja kama tulivyokaa hapa, tukaweka bayana wapi tunapishana? Kuna mazingira ambayo naomba umma uelewe. Katika majibizano tunayofuatilia kwenye mitandao, tumegundua pia kuna watu wanatakiwa wapate kwa ufahamu zaidi hizi sheria zinavyosimamia masuala kwa ujumla, masuala ya mikutano. Kwamba taasisi fulani inakiuka katiba, taasisi nyingine haikiuki katiba, ila tunakwenda kuelimishana kwamba hakuna mahali popote ambapo sisi tunataka kulenga kuvunja katiba. Ni kutoelewana tu ambako tutakuweka wazi. Nadhani baada ya muda huo hata umma utatuelewa. Fursa ziko nyingi sana. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuwakumbusha bado kuna fursa nyingine ambayo wanasiasa wanayo ya kukutana na rais kama alivyoahidi kukutana na wanasiasa. Kama kuna changamoto zingine, huo ni muda mwafaka wa kuzitoa. Lakini nipende kusema wanasiasa ni wasikivu, wala tusiwajengee taswira kwamba ni watu wasio na uchungu na nchi, wala uchungu na nchi. Vivyo hivyo tusiwajengee taswira hasi vyombo vya ulinzi vinavyosimamia amani ya nchi hii, kwamba na wenyewe hawana uchungu na nchi hii. Kwa mantiki hiyo basi ni kwamba sisi kama wanasiasa, mimi nawasihi tuwe na subira. Kama tumetoka kuongea na msajili leo na nimewaomba wawe na subira, nisingependa kusikia kesho tena kuna kongamano limeandaliwa mahali. Hebu watupe nafasi. Nadhani IGP popote alipo yuko tayari anaanza kuweka mikakati ya kuhakikisha, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa sheria hiyo inayo coordinate mambo ya mikutano. Nadhani muda si mfupi mrefu ujao tutakuwa na hicho kikao muhimu sana cha wadau, na nadhani pia wananchi kwa ujumla watakuwa na hamu sana kuona yatakayojiri kwenye kikao hicho na nini mustakabali wa wanasiasa juu ya taifa lao, ambao kila siku tunaimba uzalendo, uzalendo, uzalendo utajitokeza hapo.